Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Vita ambavyo tunapigana leo hii, watumishi wa Mungu, wale wamchao Mungu, wanaomtafuta Kristo, sio vya damu na nyama, sio vya kutoana rangi, sio vya kusema dini hii ndiyo ya kweli, mchungaji huyu ndiyo wa kweli, huyu ndiyo mkubwa, ana umaarufu. La, vita vyetu ni kinyume cha giza, nguvu za giza, dhidi ya shetani. Sisi hatupigani wanadamu kwa wanadamu. Kama kuna mahali wengi wetu wamepotelea leo hii, ni kusema, ni kuboresha au kufanya pale wewe unashiriki kuwa ni bora kuliko mwenzako kule anashiriki. Ukweli ni kwamba sisi tunamuomba Kristo Yesu, tunamuomba Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa hivyo sisi hatuombi dini fulani, hatuombi kwa mchungaji fulani au pasta fulani au aposto fulani. La, tafadhali wenzangu, wale mnanitazama leo hii, kaa chini ufikirie kwamba huyu pasta, aposto, nabii siku moja hatalala, hakutakuwa na kuabudu tena. Viongozi wa dini wataondoka, tutawacha kuabudu. Ina maana kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, isipokuwa wamepotea mahali kidogo tu. Badala wawaelekesha watu kwa Yesu, wanawaelekesha watu hapa kwenye tunaabudu, kwamba hapa ndio ukweli ulipo. Neno hili Yesu alilitabiri, alisema kwamba siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo, upendo utatoweka, hekima itatoweka, kwa sababu watu wangu watakuwa hawataki kujifunza maandiko, ndiposa unadanganywa. Leo hii wewe, kila mmoja anayenitazama, unajua kwenu kuna vile mtu atatokea tu sababu ni bosi wako, sababu ni pasta wako, sababu ni mkubwa, akuambie nenda upande huu ndio kwenu. Wewe utakuwa mkubwa, mimi nakuheshimu sana, lakini mimi najua kwetu. Mbona pande hii ya neno la Mungu tunapotezwa hadharani? Sichakuja hapa kuhukumu mtu au kusema kwamba mimi najua kuliko watu wengine, bali ukweli wa Mungu uko hapa. Hakuna anayejua zaidi isipokuwa Yesu. Yesu ndiye atatuelekeza jinsi tunavyofaa kwenda. Wacha tusome maandiko ya siku ya leo, ndiyo nisiwakasirishe, nisimkere mtu, nisipate kumkwaza mtu. Kwa majina ni Mochumbe Michael, mtumishi wa Mungu. Leo tutajifunza kutoka kitabu cha Mika, Nabii Mika sura ya 7 mstari wa 2. Tutaenda kusoma kwa neno kwa jina la Kristo Yesu. Mtu hamchaye Mungu ametoheka, asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye hadili katika wanadamu. Wote huotea ili kumwaga damu, kila mtu umuwinda ndugu yake kwa wavu. Mikono yao inashika mabaya, wayatenda kwa bidii. Mtu mkuu aomba rushwa, kadhi naye kadhi yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa Huongea madhara yaliyomo rohoni mwake. Hivyo ndivyo wayafumavyo hayo pamoja. Neno la Kristo Yesu lipewe sifa. Ni kwa sababu tumejifunza siku ya leo. Tunatenda mabaya kwa bidii. Yule anayemuwinda ummalize ni ndugu yako tu. Yule mtu ambaye mnamuita kiongozi wenu, mlinzi wenu, anaongea madhara. Hili ninasema mtamulinaliona katika mambo ya macho ya kiroho ya kimwili. Viongozi wale tuliochagua, badala wafanye shughuli ya kujenga nchi, wanazungumza mambo ambayo yatawagonganisha wananchi. Siko kwa siasa, nimefafanua kidogo tu vile neno lilisema kwamba mtu mkubwa anaongea madhara na yuko tayari kutoa rushwa. Kadhi ni nani? Ni mchungaji. Kadhi, hii Kiswahili tu ndio saa zingine inaweza tuchanganya kidogo, lakini kadhi ina maana ni kuhani, yuko tayari kupokea rushwa badala ya kusema ukweli na haki. Kwa hivyo hapo ndio tumepotea. Ni wakati tumtafute Mungu, tuache kutafuta dini ya kweli, mchungaji wa kweli. Mchungaji wetu ni mmoja, Kristo Yesu. Yesu anawapenda sana na amani yake Kristo Yesu iwe nanyi.